Ya nchi. Na leo kidogo niko kizalendo zaidi, mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna watu ni majemedari wa kupiga mtandao na kila maeneo mengi sana. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, maneno haya yangekuwa yanatoboa mwili wako leo ungekuwa umejaa viraka na bandage mwili mzima. Kwa hiyo unachotakiwa hapa sasa hivi ni kuwa na ngozi ngumu tu na kujenga imani, alafu baadaye unatoboa. Nchi inatukanwa kila kona, na sababu ya nchi kutukanwa kila kona, ujue watu wamechoka, hawana pesa mifukoni. Kwa hiyo mtu akikaa akafikiri hana cha kufikiri, anaingia kwenye mtandao anaanza kutukana. Sasa hili lazima ulijue. Uandaaji wa bajeti huu, mwenyekiti, ni kwamba wakati wanaandaa bajeti hawa wataalamu wetu wawe wanaita na sisi tuliochomwa jua sana huku mtaani, tuje tuwashauri namna ya kuandaa bajeti. Kuna vitu ambavyo sisi tutawaeleza, hiki weka, hiki punguza, hiki toa. Lakini mkijifungia ndani nyinyi mliokaa kivulini, mnakaa kwenye AC, magari yako kwenye AC, na kimpelekea waziri huku waziri anaendelea kutukanwa sana. Sasa naye ana wataalamu wanaomzunguka, hali sio nzuri. Huku chini, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, miradi mingi sana inafanyika. Tembea nchi nzima, mabarabara yanatengenezwa, majengo yanajengwa, kila kitu kinakwenda katika nchi hii. Maendeleo yanazunguka kama tairi la gari. Nchi inakuwa kama imepata uhuru sasa hivi, kila kitu kinafanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo la kujiuliza, kwa nini kelele zinakuwepo chini huku? Kuna watu wakitoka ndani saa 12 asubuhi kwenda barabarani kwenda kutafuta pesa, wanachomwa jua mpaka saa 12 jioni, anarudi na 3,000 2,000, anapitia dagaa, anakwenda kula nyumbani kwake. Hawa watu wako wengi kwenye nchi hii. Sasa leta mipango ya kupata pesa, wananchi huku wapate pesa na zenyewe zizunguke sasa kama tairi la gari, kelele zitapungua. Kipi kifanyike sasa? Lazima muangalie huku chini, wananchi wanatakiwa sasa wapate miradi ambayo itakuwa waendesha, yatengenezwe masoko ya gharama nafuu. Haya masoko yanayokwenda kujengwa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ungekuwa unanisikiliza unaniangalia, unafahamu ukianza tena kula story mambo yatakuwa magumu sana huku, kwa sababu na mambo makubwa hapa ndani na unatakiwa uyasikie.
Mheshimiwa Tabasamu, unaongea na kiti.
Na yeye ni hawa ananiona ananisikiliza mwenyekiti.
Naomba ufuate utaratibu Mheshimiwa Tabasamu.
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Ongea na kiti.
Ananiangalia kwenye TV haina neno. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza na waziri wa fedha ni kwamba iko miradi mingi inayokwenda na pesa nyingi zimekwama. Kuna magari mabovu, kila halmashauri ukiikuta kule kwenye maadi yao wana magari mabovu mengi yamekaa. Haya magari yalikwenda pale kupakiwa, yamesimama, ni mabovu. Haya magari kwa nini yasiuzwe? Msajili wa hazina amepita kukagua magari nchi nzima, yako kwenye ofisi zote, polisi, kila mahala. Kwa nini hayauzwi haya magari tukapata pesa zirudi kwa wananchi huku chini zikafanye kazi? Kwa nini mnakuwa na mavitu mabovu mmeyashikilia, mnayasubiri na yenyewe kwa ajili ya kuja kupata ulisi? Nani aje apate ulisi? Tuna shida leo sisi. Yauzwe haya magari watu tupate pesa huku za kuendesha ofisi. Lakini pointi nyingine ninayotaka kueleza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumweleza waziri swala la msingi sana ni swala la kilimo. Huku kwenye kilimo sasa hivi serikali imeweza kutoa pesa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea, ruzuku ya petroli, dizeli na kila kitu, mabilioni ya shilingi. Kama tunaweza kutoa mabilioni ya shilingi kwenye ruzuku, kwa nini tusitoe pesa zikanunuliwa trekta za gharama nafuu, Massey Ferguson, zikanunuliwa Swaraj, hizi trekta zikagawiwa wananchi kule, wakakopeshwa, wakapimiwa mashamba. Hapa yuko waziri wa ardhi, wapime mashamba kwa hati za kimila zitumike kama dhamana, watu wapewe matrekta kule kwa ajili ya kuboresha kilimo chetu. Lakini kuna mitambo ya kuchimba visima.
Sasa hivi kwa nini ile mitambo ya kuchimba visima kama mmeweza kutoa ruzuku, kwa nini isiingie tukaagiza mitambo mingi zaidi ikapelekwa sasa Wizara ya Kilimo? Wizara ya Maji wanachimba visima vyao na Wizara ya Kilimo wakachimbe visima. Tusitegemee kilimo hiki cha mvua, tulime zaidi ya mara tatu kwa siku, kwa mwaka. Kwa mfano mimi nakupa mfano, mimi na eneo tu Sengerema. Sengerema imezungukwa na ziwa kwa 68%. Tunao vijana kule sisi Sengerema wamekaa katika magurupu. Leo mwaka wa tatu wanakaa wanasubiri kupewa mitambo ya irrigation. Waziri Jafo alisema, waziri nani huyu Bashe anasema kwamba anakwenda kutengeneza irrigation kanda ya ziwa. Msilete mamiradi makubwa ya bilioni 8, bilioni 6. Nunueni mashine za diesel, mashine za water pump. Umeme sasa hivi uko kila kona. Tufanye irrigation, sisi tuna uwezo wa kuzalisha na kulipa ile mikopo kwa haraka. Haya ni mambo ambayo mnatakiwa muyafanyie kazi. Mheshimiwa, kuna swala la uwekaji wa stempu. Uwekaji wa stempu wa ETS. Huu uwekaji wa stempu ni wa muhimu sana kwa manufaa ya nchi. Sasa bidhaa zinazowekwa sasa hivi, yule bwana wakati anapewa kazi alikuwa na viwanda vichache. Leo viwanda vimekuwa vingi zaidi ya 300. Lakini kuna bidhaa nyingine bado zinatakiwa, Mheshimiwa Waziri, wakaweke mpaka kwenye majani ya chai. Majani ya chai yanatengenezwa ya paketi, wanatengeneza kila kitu. Leo umeweka mpaka kwenye maji. Sisi tuna shida na kodi, na hawa wanavyokuja kuweka basi kelele zipungue, kwa sababu hawa wenye viwanda vikubwa wanadai shilingi 8 inayowekwa kule ni kubwa. Kaeni na huyu mtu SICPA apunguze bei ingalau shilingi 3. Hivi viwanda sasa, hawa wawekezaji wetu wa ndani mkawalinde. Hakuna namna ya kulinda viwanda vya ndani isipokuwa kuvipunguzia mzigo uliopo. Lakini uwekaji wa stempu, Mheshimiwa, uende kwenye bidhaa zote, ikiwezekana kwenye simenti, sukari, kila kinachozalishwa kwenye nchi hii kiwe kina nembo ya kwetu. Na hawa watu stempu zao, stempu wanaleta kutoka nje, kutoka Uswizi. Kwa nini wasiweke kiwanda hicho cha kutengeneza stempu hapa hapa? Vitu vyote vikafanyikia hapa hapa Dar es Salaam. Kama ni Dar es Salaam, kama ni Dodoma, tutakuwa tumepunguza mzigo mkubwa kwa nchi. Swala la msingi.